Umewahi kufikiri jinsi gani kitabu kimoja kinaweza kubadili maisha ya vijana na jamii kwa ujumla? Leo nakukutanisha na msichana mwenye maono makubwa ambaye kupitia kalamu yake ameweza kuandika kitabu chenye lengo la kuelimisha vijana juu ya changamoto ya maisha, maadili na nguvu ya mabadiliko. Mimi ni Mitchelle Ceaser. Je, ni kwa nini aliamua kutumia maarifa yake katika kuhamasisha wengine?
Nilitumia kuandika ili iwe ni njia rahisi ya kuweza kuwasilisha ujumbe wangu kwa watu wote, especially pia vijana, lakini pia kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Endelea kusalia nami. Habari.
Nzuri.
Kutumia njia ya maandishi si rahisi. Kwanza nikupe hongera.
Asante.
Ni kwa nini uliamua kutumia maarifa uliokuwa nayo na kuelimisha wengine?
Tunaamini daima maandishi ama kitabu ni kitu ambacho kinaishi, hata kama aloandika hatokuwepo, lakini kitabu daima kinaishi.
Umefanya haya yote ukiwa bado ni mwanafunzi. Wanaokuzunguka hasa wasichana wamenufaika vipi? Na je, wameweza kujikwamua kwa namna fulani?
Kwenye uandishi wangu nimeweza kuwagusa wasichana wenzangu kwa namna moja au nyingine, especially vijana, na tukija kwa wadada, kwa sababu nikiangalia pia wakati nasoma career yangu ya kuchukua madawa, watu wengi ni vigumu sana kusema aingie kwenye tasnia ya uandishi. Lakini kupitia tasnia ya uandishi imewafanya niweze kufanya kuwa chachu ya vijana wengine na kwa wadada hasa kuweza kujiamini, kuweza kutimiza malengo yao.
Hatua za uandishi, namaanisha uandishi, uhariri na uchapishaji mpaka kuja kukamilika, si rahisi. Kwako wewe, je, uliweza kuyakamilisha? Na vipi kwa watu wako wa karibu, wameweza kukushika mkono kwa kiasi gani?
Kwa upande wangu mpaka naenda kukamilisha kazi yangu ya uandishi, naweza nikasema haikuwa rahisi, maana hakuna kitu ambacho hakikosi changamoto. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu niliweza kuwaendea watu ambao ni sahihi kwangu na waliweza kuniongoza hatua kwa hatua mpaka nikaweza kufanikisha kuchapisha kazi yangu, na haikuishia hapo, pia niliweza kutoa baadhi ya nakala na
Kuna wakati panda shuka zinaweza kuwa sababu ya wewe pamoja na wanaokuzunguka katika kufikia mafanikio. Natamani kuzungumza na baadhi ya vijana. Je, kutokana na maandishi ya Dorothea, wanao la kujifunza na wanatumia vipi changamoto zao katika kufikia matarajio yao? Na baadaye tutarejea kwake.
Kutokana na maandishi ya Doroth nimejifunza kwanza uthubutu, lakini pia nimejifunza kujiamini, nimejifunza kutumia kile ambacho ninacho, lakini pia na kujifunza zaidi ili niweze kupata nafasi ya kushare na wengine mambo ambayo nimejifunza.
Hebu sasa turejee katika mapokeo ya vijana na jamii nzima kwa ujumla. Yalikuwaje?
Mapokeo ya vijana wenzangu kupitia kitabu hiki of course yalikuwa ni makubwa, nikianzia sehemu ambayo niko mahali hapa chuoni. Of course watu wengi walikuwa inspired na wengi walitamani pia kufanya vitu vingi ambavyo viko ndani yao ama walikuwa wanatamani kuvifanya muda mrefu. Na kupitia hapo tulikuwa tunaona vitu vingi vinaanzishwa.
Kutokana na yale maandiko nimeweza kujifunza vitu vingi. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza ni kwamba kujenga hoja sio lazima uwe na umri mkubwa. Hata kama una umri mdogo, lakini una uwezo pia wa kujenga hoja. Ni namna tu ambavyo mtu anajiandaa kielimu, malezi, inaweza ikamsaidia akajenga hoja.
Kupitia maarifa haya, natamani kuona vijana wa kike wakiwa wanapata wito zaidi wa kuweza kutumia vipawa vyao ili kuweza kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii yetu. Na zaidi wasiwe watu wa kuogopa, labda kwamba jamii itanichukulia vipi, lakini wachukue uthubutu, wafanye. Cha kuzingatia ni kuwa watu wa kujifunza mambo mapya, na baada ya kujifunza mambo mapya basi tuwe na uthubutu wa kutafuta taarifa ambazo ni sahihi, lakini kutoka kwa watu ambao ni sahihi, ili kuweza kupata mwongozo ulio bora kuweza kufanikisha yale ambayo tunatamani kuyafanikisha.
Pale utakapojifunza uthubutu na ukathubutu, utaona umuhimu wa kuwa na taarifa sahihi ya kile unachokifanya. Kijana, yatafute maarifa mapya kwa ajili ya kufikia mafanikio yako. Mimi ni Mitchelle Ceaser. Kijana, nikukumbushe tu, taarifa sahihi kwako ni sabuni ya maarifa yako. Je, uko tayari? Tuandikie maoni yako hapo chini.